Mshambuliaji wa klabu ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika ya Kusini ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, Samir Nurkovic ameandika kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akiwaahidi mashabiki wa timu hiyo ya kwamba wanatarajia kuendelea kuwapa raha katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba unaotarajiwa kuchezwa weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke Samir Nurkovic aliwafunga Simba magoli mawili kwenye ushindi mnono wa mabao 4-0 katika uwanja wa nyumbani pale Afrika ya Kusini. Forward huyo ameahidi kuwa akikanyaga tu katika ardhi ya Tanzania atahakikisha na ataingia tena kambani ili kuweza kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa matokeo ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs. Forward huyo ameahidi hayo kuwa akikanyaga Bongo atafunga, na tunafahamu pia taarifa kubwa ambayo inaonekana kuzungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inayohusisha klabu ya Kaizer Chiefs pamoja na Simba Sports Club katika mazingira kuweza kupambana kwa ajili ya kuweza kushinda katika mchezo huo, ambapo Simba itawabidi wapambane kuhitaji zaidi ya mabao 5 ili kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa Simba Didi Gomez anasema ameyafanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo uliopita eneo la mabeki pamoja na eneo la kiungo. So yataibuka mapya katika kila ambacho kinaonekana kuweza kujitokeza, na anasema anatarajia kuwa na mchezo mzuri sana katika mchezo wao this weekend dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinaonekana kuweza kupewa hesabu yake kubwa zaidi kwenye taarifa za kimichezo kutokea nyumbani Tanzania. Sasa wakati hayo yote yanatokea bana, tunafahamu Engineer Hersi Said ambaye anahudumu kama sehemu ya uongozi ndani ya klabu Young Africans ameonekana hii leo amevaa jezi ya klabu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameandika kwenye Instagram account yake tarehe 7 ya mwezi Januari mwaka 1970 alirejea Kaizer Chincha Guluva Motaung kutokea United States alipokuwa akicheza mpira wa kulipwa kama mshambuliaji wa Atlanta Chiefs iliyokuwa ikishiriki ligi kuu kutokea jiji la Atlanta, Georgia, USA. Aliporudi nchini Afrika ya Kusini alianzisha timu yenye mjumuiko wa majina mawili, yani Kaizer ambalo ni jina lake na Chiefs timu inayoichezea akiwa Marekani. Kwa sasa Kaizer Chiefs FC ni moja kati ya timu zenye mafanikio makubwa nchini humo, na sio tu uwanjani bali hata kibiashara. Mwaka 2020 kupitia kwa wakala mkubwa nchi ya Afrika ya Kusini nilipata mwaliko wa kuhudhuria hafla ya miaka 50 ya kuanzisha kwa klabu hapa ya Kaizer Chiefs. Mwaliko huo maalum ulisimamiwa na mtoto wa Kaizer aitwaye Bob Kaizer ambaye ndiyo general manager wa klabu hiyo. Katika sherehe hizo za miaka 50 toka kuanzishwa kwake, biashara ya jezi mpya yenye hadhi ya miaka 50 iliyoanzishwa, na nilikuwa mmoja waliobahatika kupata jezi hiyo na kukabidhiwa na mwenyeji wangu kwa maana Bob Kaizer. Nasi Young Africans hatukuwa nyuma, nilimkabidhi uzi wetu mkali hapa wa chapa GSM na mahusiano ya kirafiki yalianzia hapo. Leo nikiwa kwetu Dodoma nikatinga uzi mkali wa Kaizer Chiefs FC katika kutumbuiza ama anasema kukumbuka na kuenzi na kuhudumisha urafiki wetu, huku tukila burudani safi ya wananchi, alama 3 magoli 2 safi bila makandokando. Ameandika Engineer Hersi Said kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya taarifa kuweza kujitokeza katika siku ya leo. Ukumbukwe haya yote yanakuja ikiwa ni siku chache zimepita tu tangu Simba Sports Club iweze kufurushiwa kumradhi na kufungwa mabao 4-0 dhidi ya club ya Mamelodi, of course dhidi ya club ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini, na tunafahamu pia weekend hii wanakwenda kurejeana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni vita kubwa sana ya Simba kuhitaji matokeo ya bao 5-0 ili kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya mabingwa barani Afrika ambao wanacheza sasa hivi, manake Simba akishinda atakwenda katika hatua ya nusu fainali, na ndicho ambacho kinaonekana kuweza kusubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu kutokea nyumbani Tanzania. And hii ni moja kati ya stories ambazo zinaonekana kuchukua headline kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wanasema shauku kubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba ni kuangalia ni kwa namna gani wao watatengeneza uwiano mkubwa zaidi wa kuweza kupata matokeo ili kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe pia Simba ndio klabu ambayo inashikilia rekodi ya kupindua matokeo makubwa zaidi. Miaka nyuma huko waliwahi kufungwa bao 4-0 nyumbani na wakaenda wakashinda mabao 5-0 pale nchini Zambia na kufanikiwa kwenda katika hatua inayofuata ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe unatabiri vipi na unautazamaje mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ambao unatarajiwa kuchezwa weekend hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam? Niachie maoni yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.